Endeleza pale. Sasa bwana, tulikuwa tumeishia pale, sawa, umegundua umemwendeleza pale lakini sasa upande wa pili Pepe, tukiangalia sanaa, unachokipenda huwa kinakula fikra yako zaidi ambacho haukipendi always. Kama umeenda kumwendeleza kwenye swala la michezo mtoto, sawa, huku kwenye swala la elimu ni aje? Hauhisi kama atakuwa analegalega?
Sasa hapo ni swala pia la msingi kuangalia, na nimemwekea na yeye nini vigezo na masharti, yani ile kwamba usipo perform hiki hauwezi kureach hiko, kwa sababu nishamuona mentality yake yote ameweka kwenye mpira, yani hata darasani anataka kama kuzingua zingua. Nikamwambia yo, bila darasani huwezi kukamilisha hiyo ndoto yako. Kwa hiyo mwenyewe ananitolea mfano, mbona mcheza mpira fulani yeye hajasoma, lakini mbona is a millionaire, mbona is nini, mbona yeye alafu ni ana kipaji. Kwa hiyo mama, hebu nielezeni mambo ya shule na kipaji vinaendana vipi? Nikamwambia ulimwengu the way unavyobadilika, lazima uwe na kipaji, uwe na elimu ya darasani na uwe na uendeleze kipaji chako. Elimu ya darasani inaweza ikafeli, kipaji kikakubeba. Kipaji inaweza kikafeli usipate nafasi, lakini ile elimu yako ya darasani ikakubeba. Wewe uliniambia unapenda kuwa engineer, mambo ya sijui technology nini nini. Ghafla akaja akasiku akasema, mama, I finally made up my mind, nataka kuwa a great footballer. Nikamwambia ukifeli kwenye football utarudi kwenye uinjinia. Kwa hiyo vyote unavibeba kwa wakati mmoja. Kwa sasa hivi zingatia kwanza masomo. Football kipaji utakifanya katika muda wa ziada, na kweli katika wiki mara tatu anafanya. So kipaumbele pia nakizingatia sana katika masomo.
Sasa mtoto anapokuja na mfano kama huo kwa mtu ambaye yani ushamuelezea hicho ambacho umemuelezea, ushamuelezea hicho ambacho umemuelezea, lakini bado akimwangalia yule role model wake anaona kwamba bwana, mbona amefanikiwa, mbona yani hakijafeli, kwa hata mimi naamini kwamba hichi kipaji changu hakiwezi kufeli.
Amefanikiwa. Ndo. Yes, sasa lakini ombea sambamba na hilo, lazima hauwezi kufika kwenye hicho kipaji, lazima usome darasani. So tunajaribu pia kuwabadilisha na hizo mindset zao. Niwaambia wewe nani nikakwambia Messi hajasoma, au nani nikakwambia Ronaldo hajasoma. Alipita darasani, alimaliza elimu yake iliyokuwa inamstahili kumaliza, ndo akaendelea na football. So kwa hiyo ninamjengea hiyo, kwa sababu ukimwacha kabisa atapotea, ataingia sana kwenye kipaji. Sasa what if kama asipopata nafasi ile kipaji afu na elimu yake darasani ikawa vipi?
Watoto bwana, huwa wana okay. Tulizungumza jana kwa ufupi kidogo kwamba huwa wanabadilika badilika.
Badilika, yes.
Yes, kwamba sasa hivi labda ana kipaji. Okay, alianza kukwambia yeye anataka kuwa engineer. Mwisho wa siku amekuja kukwambia, you know what, mimi hapa bwana nataka niwe labda great footballer.
Yeah.
Si ndio? Atafika stage atasema, you know what, I want to be a great musician.
Musician.
You see me? Ndio.
Yaani nadhani sisi tuende tu na flow. Twende tu na flow za watoto wetu, lakini tusiache kuwasupport mpaka pale level yake ya mwisho itakapofikia. Then akishakuwa, nadhani akiwa mkubwa, akishaenda vyuo huko nini, najua atakuwa ameshajisoti. Kama wewe nyota, wewe si mwisho wa siku umeangukia hapa. Wewe ungeanza na ile ile uchoraji mpaka sasa hivi ungekuwa mchoraji, lakini mwisho wa siku umeangukia utangazaji. Ni nini hapo, stage gani za maisha zimekupitia?
Pengine labda mazingira hayakuwasapoti.
Ni nafasi na pia labda na nafasi. Lakini kwa mfano kwa watoto ambao wanapata support kutoka kwa wazazi, sisi tunaenda nao hivyo hivyo, lakini tunabidi tuonyeshe njia sahihi na mabadiliko ya ulimwengu pia, fursa tofauti tofauti za maisha. Kwa hiyo unaambia kama ukikaa hapa tunajaribu kuwaelekeza. Wewe unaona hivi, unaweza pia ukambadilisha mawazo yake. Wewe unaonaje kama hii fursa hivi inaenda, ulimwengu unaenda hivi, kuna fursa hivi na hivi na hivi. Wewe unaona kama football utachelewa sana, au hii tuifanye tu nyingine, au tutawapa fursa nyingine, au instead of you being a footballer you just be a coach, au tuanzisha kale something like that. Lazima wazazi na watoto tuwe na muda kukaa na kudiscuss vitu ambavyo wenyewe ndoto zao wanaziona nini, na sisi maono yetu kama wazazi kwa watoto wetu. Maana hata sisi wenyewe tuna maono ya wazazi kwa watoto. Unapendelea mtoto wako awe nani, lakini mtoto naye anapendelea nini. Kwa hiyo tukikaa pamoja pale tuna discuss, una brainstorm, unachanganua kwa upande wako kwa experience ya maisha ulionayo na yeye kwa ujuzi alionao kwa muda ule, alafu tunazikutanisha pamoja, afu unaona hebu pima sasa mizani, wewe unaona tunafanya vipi?
Kwa dunia inavyoenda sasa hivi na tulikofikia kiutandawazi na kila kitu, ni sahihi sasa hivi sisi wazazi kuwa na maono juu ya watoto wetu kwamba nataka mwanangu awe kitu fulani?
Yeah. Nadhani ni sahihi, sio kutaka, ni kuendeleza kile mtoto, kwa sababu anayekaa darasani sio wewe mzazi.
Ni mtoto. Mi nakumbuka mamangu alitakaga nilivyomaliza nilivyo ile form 2 kuingia form 3, alijua kabisa nitaingia science, lakini mimi kiukweli nilikuwa nabahatisha sana na niligilizia sana, yani mambo ya science, chemistry, physics hamna, yani hamna kitu kwa nani, lakini nilijiona mimi nafaa kwenye history, Kiswahili, English, geography, and nilifanya vizuri sana kuanzia form 3 na form 4. Lakini yeye mwenyewe alitaka, kwa sababu alikuwa daktari, alitaka niende, alishanunulia malabot yale sijui manini, kwamba nikifika form 3 nichukue mchepuko wa science, lakini mimi nikaangalia uwezo wangu sio kweli. Darasani nilikuwa naigilizia chemistry, nilikuwa naigilizia ma combination sijui manini, nilikuwa sio, lakini mimi sekta zangu nazijua na ndio nilizofaulu vizuri, mambo ya language sijui nini vyote. So ni kumsupport mtoto na kuangalia uwezo wake.
So manake tunarudi hapo hapo, unasema kwamba according to maelezo yako unasema sio sahihi mzazi kuwa na vision tu na mtoto.
Yeah. Yeah. Sio, sijasema sahihi, nimesema ni tuangalie, yani tuangalie na uwezo wa mtoto. Mimi nitakuwa na maono ya mzazi kweli, mimi labda nitafurahia mtoto wangu awe pilot, lakini hana hiyo akili labda ya kusoma pilot, au na yeye ana kitu chake kingine. Kwa nini nisimuendeleze au nisimpe nguvu, nisimuinue kwenye hicho alichonacho?
Sasa hapo kuna case study moja.
Unanielewa?
Huyo baba yeye naye pia ni dokta. Sasa binti yake yeye ana kipaji cha ile ushairi, mambo yale ya poem nini vile. Lakini baba akasema hakuna, utasoma tu na utakuwa daktari. Kweli yule binti amesoma na ni daktari bingwa.
Soma.
Lakini huwezi amini, baada ya kurejea nchini, baada ya kuhitimu ule udaktari bingwa, karudi zake anafanya mambo yake ya poem.
Udaktari
Baba, si ulitaka mimi, si ulitaka tu niwe daktari bingwa, nimekuwa, lakini sasa hivi nafanya hichi ninachokipenda.
anachokipenda nimeshakuwa.
Sasa hem tuongelee hapo kwa sababu kuna swala la muda pia.
Yeah.
Na mtu unajua mpaka anakuwa daktari bingwa tu akianza ile ni karibia miaka 14 huko kama sio 12.
Lakini mwisho siku si ni kuendeleza maisha, ameendeleza, amekuwa daktari bingwa na maisha yameendelea.
Afanyi kazi
Lakini haifanyii kazi sasa.
Haifanyii kazi. Sasa si ndio hizo ndo cases kama hizo, vingine vinatokea.
Kupoteza muda.
No, vipotezi muda, lakini kashaisaidia jamii na yeye
afanyi
amerudi.
Kaisaidiaje sasa?
Sasa ndo hapo sasa jamani, sisi mimi naona tu tusikilize, afu mambo mengine ni mambo pia ya Mungu.
daktari.
Mungu atuonyeshe, tupige magoti tuone Mungu ni kipaji gani mtoto wangu umemwekea, naomba tumuendeleze, nionyeshe njia sahihi.
Yaani
Kiukweli kabisa, kwa sababu kweli tukisema tufate, wengine tumesoma vitu vingine na sasa hivi tunafanyia kazi vitu vingine.
Oh yeah.
Umeona? Ndo maisha yametupeleka huko, tumekosa labda fursa zile ambazo nitaka nisema nitafanya kazi serikalini, lakini nimekosa kufanya kazi serikalini. Niko sasa hivi kwenye kampuni binafsi, lakini maisha yanaendelea na yanaendeleza maisha. Kwa hiyo mimi nasema nafasi ikitokea in one way or another, imetokea kipaji chake kimeibuka na kweli kakikomalia haswa. Yani ukute kweli ndo kaikiwa ndo Messi wa Tanzania. Tuna support tu
Sasa hiyo ni kwa wewe ambaye mama una play part kubwa sana kwa mtoto wako.
kwa mtoto. Yes.
Ehe, familia nyingi unakuta baba yeye ndio final say.
Say.
Sijui unaelewa vizuri.
Yeah.
Mama hapa, yani baba amesema sikiliza.
Sita.
Nimesema utasomea hiki. Ah, baba mimi nimesema. Imeisha. Huyu mama sasa hapa anapapatukaji papatukaji ili kumsaidia mtoto kipaji chake kile kukua na kutimiza ndoto zake, ilhali sasa baba ndio final say.
Yaani bado sijakuwa hata huyu mama, sijakaa na baba. Kama mnavyojua ni single mother, sijakaa na baba. Mimi kwa kweli ni final say, sijui kwa maisha ya wanandoa, the way wenyewe wanavyojiwekea, baba anatakiwa aseme vipi na mama aseme vipi. Mimi kwangu ni mimi na mtoto wangu tu, yani we are tuna discuss, tunamaliza. Lakini sijajua, siwezi kusema much.
Una
Anakuja sasa mwanamke mwenzio ambaye ana mume, anakuomba ushauri wewe,
Mimi nitamshauri tu nimwambie msikilizeni tu mtoto na wewe play part ya mama kumshawishi baba. Lakini kuna nisisemee sana, kuna baadhi ya wazazi kwa mfano wa baba wana labda wana makampuni yao, wana business zao, wanataka watoto wasome kitu fulani ili aje aendeleze legacy, aendeleze biashara ya familia.
ili baadaye waende.
Hiyo sio mbaya kuendeleza kitu cha familia, lakini sasa mwisho siku kuna mtoto kile anachokipenda. Mimi nasemaga vitu vinafanyika kwa wakati mmoja, labda mtoto afanye kwa muda wa ziada na vitu vya baba anavyotaka kama vina make sense vifanyike, lakini sio kama baba anafanya tena vitu haramu alafu mshawishi mtoto aendelee. Sio kweli. Kama vitu sahihi kabisa vya familia, makampuni, biashara kubwa za familia, na anataka mtoto afanye asome uhasibu ili aje asimame pale alinde mali za familia, mimi naona that's okay. Vingine kama kipaji cha mtoto atakiendeleza kwa muda wake wa ziada.
Nimesha kukutana na mzee mmoja hivi bwana, alikuwa anamsupport mtoto wake awe producer. Yaani mtoto alikuwa anasema kwamba yeye anataka kuwa producer.
Mpaka kamnunulia kila kitu, yani studio kubwa kweli kweli, fresh. Lakini kila ukienda ukisikiliza pale unaona
Hamna kitu.
We mzee wewe. Oh, zaidi ya milioni 50 huko kipindi hicho Yusa ni 2009 2010.
We milioni 50 2009.
We studio hiyo studio kweli kweli. Umeelewa shughuli? Lakini hamna kitu. Hamna jambo.
Mzazi anataka
Na mtoto amekomaa.
Na mtoto kakomaa, mimi nataka kufanya hii.
kuwa producer.
Hapana, sasa inabidi ndio hiyo tu tunakaa kabisa na watoto tunaongea ukweli, ukweli mweupe kabisa, ule wa uwazi kabisa. Oya mwanangu, Hapa sio.
Kwamba hapa sio.
Yaani labda tuifungue tu, tutafute sasa maproducer wengine wakae hapa, afu sisi tuendelee kufanya mambo mengine, wewe utakuwa unachangia kwa muda wako wa ziada. Ndio nasema labda vitu vingine vya ziada, lakini visiwe main. Yaani kama kweli umeona mtoto wako yani ya hizo amsha yani kuna vitu hatuwezi pia kuwasupport watoto vitu vile unaona kabisa hapa utapoteza nguvu, hela na muda.
Sasa kuna mzazi hata haelewi mwanae ana kipaji gani, alafu ana uwezo wa kufanya kile ambacho mtoto wake atakidemand, lakini hajui mtoto wake.
Unachana navyo.
Anambia bwana baba, mimi hapa nina kipaji.
Unasema? Irudie.
Yaani kuna mzazi hajui mtoto wake ana kipaji gani. Pengine kutokana na ratiba zake, shughuli zake, na si mfuatiliaji.
Ajui
Lakini ana uwezo wa kuyatimiza yale ambayo mtoto wake atayaomba. Sasa ndo kama hicho alichokisema Nyota. Bwana baba, mimi hapa nataka kwenda kwenye academy labda kitu fulani. Baba, mimi nataka kufungua biashara fulani.
Fulani.
Baba, sasa haina shida. Unaweza kufanya biashara.
Wabo.
Nakumbuka kuna kijana mmoja, yeye mama yao alitangulia mbele zake, kwa hiyo akabaki baba. Sasa baba alipobaki akasema sasa hivi kila mtu aseme hapa sasa hivi anataka kufanya nini. Wote wakasema kwa sababu wamekuzwa kwenye yale mazingira ya biashara na kuna wakati mwingine walikuwa wanashinda kwenye biashara zao. Kwa hiyo kila mmoja akaona kama vile anaweza kuifanya biashara. Sasa yule mkubwa jamani, madudu alienda kuyafanya. Baadaye sasa baada ya kupoteza kile ambacho babake alimpa, akasema alafu mimi nimekuja kugundua yani mimi haya mambo ya maduka haya sio mambo yangu. Yaani mimi baba mimi nifungulie zile za mambo ya culture. Kule Arusha si unajua mambo ya utalii, kwa hiyo vile vitu vya culture wageni wakiwa wanatoka kutoka mataifa mbalimbali. Hiyo baba, hayo mimi ndo mambo yangu. Ndio baba hajakata tamaa kule akamfungulia. Hapa naye kapiga chini. Na baba hajachoka.
Sasa
Hajachoka ni karibia mara 5 nzima yani.
ndo tushukuru Mungu mzazi yuko kwenye hiyo position ya kufanya hivyo. Sasa sisi watoto wa kimaskini sisi watoto wa kimaskini tumejipambania wenyewe, yani sisi tuna grab fursa yoyote. Kwenye kipaji chako ndo unapata fursa huko huko. Kwa hiyo mimi naona ni mazingira tu ya wazazi, familia, uwezo. Kwa hao watoto wakishua wana uwezo wa kufanya hivyo, ndo wamekulia hivyo, wamekuzwa hivyo. Kwa sisi watoto wa kimaskini tumekuzwa kupambana. Mimi mwenyewe mtoto wangu anambia, yo, wewe mwenyewe unaona ninavyokusomesha kwa hapa patu papatu. Kwa hiyo yani uki miss chance hii ndo basi yani. Kwa hiyo you need to do your best. Hakuna kingine. Yani hiki ndo chokipata ndo hivi hivi. Kwa hiyo nadhani ni malezi pia wazazi, tumetoka familia gani hivyo. Na mtoto mwenyewe anakuwa anajiposition kinamna gani. Kuna mtoto anajiposition anajua kishua zipo. Lakini kwa mtoto wa kimaskini wewe ujiposition hivyo kwa lipi unachojiposition? Unaona mwenyewe mamako papatu papatu hela ya ada unaitafuta, afu je uje nikulipie kitu fulani umeza, sio kweli, utapambana. So mimi naona ni mazingira tofauti ambayo tunatokana katika familia tofauti tofauti.
Kuna umuhimu gani wa kumwambia ukweli unaouma mtoto?
Lazima kumwambia ukweli, yani lazima maisha ili ajipange naye aone future yake inakuwa vipi.
Kwa nini?
Anaona mzazi wangu hapana wala alafu mwisho wa siku anaona hali halisi ya nyumbani, hauwezi kufake maisha.
Hawezi kama unaweza ukampa stress kwa sababu wanasema kwamba watoto wa siku hizi wana stress kweli kweli.
Anaona hali halisi, anaona mzazi anavyo struggle kutafutia mahitaji yako ya msingi. Lazima umwambie.
Hivi hapo ngoja kwanza kabla ya kumsaidia
Hiyo inamsaidia nini sasa?
Inamsaidia.
nini? Kwenye kuona hali halisi. Ukienda kwenye hizi familia ambazo tunasema ni za kipato cha chini, wale watoto wanaona namna ambavyo wazazi wao wanapambana ili kufanya maisha yaende, lakini ni watoto wao wanafanya vitu vya kipuuzi kweli kweli, ili hali wanaona hali halisi, lakini bado hawafanyi vitu.
Wanapambana. Ndo hapo wanaona ya
Yani kama ni shule, sio shida zake.
sio shida zake. Ni watoto sasa, akili kumkichwa tu. Ni watoto ujinga, watakiwa wafute ujinga, watoto tu wakaripie ukali, wafute ujinga. Wanaona hali ya maisha nyumbani ni ngumu, bado unaenda kucheza, nani atakusaidia?
Ni mtoto mwenyewe. Sasa hapo sasa walimu watusaidie na wazazi pia. Sasa wazazi tunaongea sana kwa sababu mwisho siku nyote unaona hali ya nyumbani ni ngumu. Mimi kwa mfano kama sasa hivi niko napambana, hamna kitu ninachopambana nacho kama umasikini. Yaani umasikini ndo adui yangu mkubwa. Kwa hiyo napambana kwa hali ya juu na nataka mtoto wangu apambane kuhusu swala la umasikini. Kwa hiyo lazima mtoto tumfundishe hali ya kujitambua. Imekosekana hivi, unatakiwa unaona mama yako anaishi maisha yao au wazazi wako kutoka kwenye maisha yao, wewe unafanya vipi kuja ku elevate your family, kuikomboa familia yako kutokana na umaskini. Je, unataka kizazi chako kiendelee kama ulivyoishi? Unataka kizazi chako muendelee kukaa katika maisha haya mlo mmoja au sijui ya nini? Unataka maisha hayo? No. Kwa hiyo yaone maisha katika macho tofauti tofauti. You think outside the box, unaelewa ile. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kukaa na watoto, na sio mara moja, sio mara mbili, kila mara lazima tukumbushe watoto wote, tunaongea na watoto hivyo kila mara, kuambia ukweli pia wa maisha. Tusiwaonyeshe ile picha tu kwamba yani ile ya luxuries kwamba hivi mtoto anataka chips mayai leo leo lazima apate sijui nini nini. Kama ipo atakula, kama hamna nyanya chungu zinamuhusu. Maisha ndo jinsi yalivyo, kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo kuna umuhimu sana mkubwa mno kuambia watoto ukweli juu ya maisha kwa ujumla.
Oh yeah.
Yeah.
Na kuna msanii mmoja wa comedy duniani mkubwa, yule jamaa yule ambaye alikuwa anabadilisha badilisha sura hivi. Anaitwa nani yule? Juzi kati hapa amekuwa na kashfa fulani kwamba sijui ameuawa, mwisho wa siku amemkroni nini nini nini. Yule bwana anasema kwamba aligundua kipaji chake cha uchekeshaji baada ya mama yake kuwa ana depression sana. Alikuwa na mawazo mama yake, afikalelewa na mama yake tu. Kwa hiyo ikamlazimu awe anafanya vituko vituko ili mradi mama yake aweze kucheka.
Chekesha. You see?
Finally sasa hivi bwana ni great comedian duniani.
You see? Kwa hapo inatufundisha nini?
Uelewa shughuli?
Kwamba kuna sometimes situations za maisha zinatupelekea kuwa na fursa, kugundua vipaji na kupata fursa mbalimbali.
Kugundua vipaji vyetu.
Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi mtoto wangu nikiwa namkaripiaga sana, anakwambia mama calm down. Anakwambia hivyo, mama calm down, calm down. Basi unakuta tuna mimi kweli yani hivyo, lakini ishararuka sana hapo.
Of course, na wewe pia unaweza ukatuambia kupitia 0683802966 kwamba wewe kama mama unamsaidiaje kugundua kipaji mtoto wako? Ndio. Wewe kama mzazi, wewe kama mama unamsaidiaje kugundua mtoto kipaji chako? Of course bwana, bado tuko na Perpetua hapa Ntwale. Meseji kadhaa.
Leo hatari.
Tesa.
Anasema nashangaa siku hizi kuna vijana wanavaa nguo za kubana mwili tena ile kama ya ndani, alafu anatembea mtaani bila wasiwasi kabisa. Akaongeza, wabongo tuige wazungu, ukiona mtoto anaunda chungu mpeleke shule ya kuunda vyungu.
Ina biashara gani?
Vyungu, wewe uone watu wanavyouza vyungu nyota.
Vyungu international.
Vile vya kutengeneza maua.
Unajua sasa hizi bwana tuko kwenye hali ya nanilio utandawazi.
Wewe hata Wachina si wanatengeneza zile pots za maua, zile flower pots.
Pots ina soko gani? Hebu endelea tu kusoma hapo.
Anaitwa Arnold Bonventure, yupo Mwanza. Nataka kumwambia vijana wote wenye tabia kama kutumia Snapchat au vipodozi na kutumia misemo ya kike kike, wote ni piskali.
Kweli.
Haya, anaitwa Hawa toka Tanga. Nilimuita mtoto wangu nikamuuliza utarudia shule au, akasema mama, pesa yako peleka kwenye ujenzi. Basi nikamwacha.
Alikuwa mkweli, alikuwa mkweli.
Quality.
Anasema nimsome kama Luka Tone K Tycoon Jeuri kutoka Keko Ngumi Kipaji. Ebana, tabia inayoniboa kwa hapa kitaani kwangu ni mwanaume kwa mwanaume kuitana udugu wangu.
Udugu wangu.
Sema mimi hata nikisikia mwanaume anamuita mwanamke udugu.
What is that?
Message sender.
Habari Nyota na Dayusta.
Heri kabisa.
Nakubali kipindi kinaelimisha na kukuelewesha the way maisha yanavyotakiwa kuwa. Big up sana kwenu East Africa. Anaitwa Abubakar Ibrahim, anatokea Moshi Kilimanjaro, namwambia asante sana. Anasema shalom studio kaka Nyota na Dayusta, mkopoa. Ujumbe nawapenda sana na wadau wote wa EastAfricaRadio.
Shalom.
Anaitwa Selemani Simba, huyu ameandika hivyo. Haya, huyu anasema Nyota vipi dada Yusta, inakuwaje? Poa. Nyota nakubali kabisa. Mwanaume unawekaje picha za maua maua na njiwa? Mwanaume weka picha za tai, kunguru. Edwin wa Mabibo, Dar es Salaam ameandika hivyo. Haya, huyu hapa anaitwa Ali Msumari kutoka Moshi, anasema tuko pamoja sana. Huyu hapa Samueli Chitunu wa Lugala, Dodoma. Mwanaume anakutumia SMS mambo, wengine wanasuka, wengine wanavaa eleni au ni piskali.
Alafu sio mambo tu. Sawa eh? Mambo kwenye ile MBO hakuna O, yani ni mambo.
Haya, huyo hapa anasema tumpate kama Sara kutoka Moshi, baadhi ya wanaume kuchora kucha.
Wanasema kipaji kafundishwa na mama yake.
Kipaji kuchora kucha. Kuna wewe kuchora kucha. Ya mwanaume unajikuta amejichora kucha.
Yaani kapaka rangi.
Au ni mpaka rangi.
Unakutana na mfano hii scenario anaijua vizuri Pepe, sawa eh? Hususan hao wamama wanaoishi na watoto wao peke yao almaarufu kwa jina la masingle mother, sawa eh? Mtoto wa kiume kwanza amekariri playlist ya mama yake yote ya nyimbo. Lakini pia anajua kufanya kila kitu ambacho anachokifanya mama yake, ikiwemo kupaka makeup, kupaka kucha, kufanya nini?
Sasa nao makeup artist. Si unakuta mtu anakuwa makeup artist.
Nini?
Mimi sijui, mimi mtoto wangu anajuaje unapaka vipi makeup kama anakuja chumbani kwako? Una access ya anakuja kukuangalia vitu vyako vya ndani unavyovifanya.
Yaani hiyo ni kama labda umemwachia.
Umemwachia yani.
Kwa maana yake kwamba umemwendeleza.
Yeye hana shughuli zake, hana shughuli zake za kufanya kama mtoto. Anafanya homework, anatakiwa acheze.
Na unamwambia kwamba hivi hapa ni kwa ajili ya wanawake.
Na hivyo unamwambia yes, na kuna baadhi ya TV pia angalii, kuna vipindi angalii. Kuna kipindi nilikuwa na dada wa kazi, hakuna kuangalia TV hadi kwa muda fulani. Yani ni sheria tu unazifanya kama mtoto unataka mtoto wako anyooke, ni sheria tu. Yaani mtoto anakuja chumbani kwako aone unapaka makeup.
Sasa hiyo napaka lipu sasa na yuko hapo.
Alilie vitu vyako, alilie kupaka rangi. Umeshindwa kama mzazi, umefail.
Sasa labda ukuta labda kama ni kadogo kana mwaka.
Yeah. Hamna hiyo, hamna chacha kadogo kana mwaka, hakuna. Yaani haitakiwi.
Shukrani sana ise bwana Perpetua Ntwale hapa. Tunamaliziaje kwenye hili hapa swala kwamba mama anamsaidiaje kugundua kipaji cha mtoto wake?
Okay, mimi ni jambo moja tu dogo tu, wazazi tuwe na time na watoto wetu, tuwe na muda na watoto wetu, tuwasikilize watoto wetu na sisi tufanye parts zetu. Yani tusiache siku zote, tusiache kufanya part ya mzazi, kuongea na mtoto, kufuatilia maendeleo ya shule, mienendo yake, anatoka likizo, kila kitu kama mzazi, kwa sababu yeye sio kosa yake kuwa duniani, wewe ndio umemleta. Kwa hiyo unatakiwa uwe full responsible na yeye kwa kila kitu. Yeah, so wazazi tuwe muda mwingi na watoto wetu kusoma. Katika kuwa na muda mwingi ndo hapo utakapogundua na kipaji gani. Tena kingine unaweza kugundua cha ziada afu unakuwa unakiendeleza indirect way hata bila kujua, hadi anakuja kujua sema kumbe I'm good at this. Yeah. So time, yani kuna muda unakaa unamsoma mtoto wako unamwangalia mienendo yake, huyu mbona jamaa kama ana sauti nzuri kama ya nyota utangazaji, tukimpiga pale akafanya ma voice over manini, kwa anamuendeleza humo humo, unakuwa unampa mavitabu, anasoma, anakuwa anafanyia presentation, yani anamweka kule kwenye zile public speaking nini. So bila kuwa na muda huwezi kugundua hivyo vyote. Tujitahidi sana kuwa na muda na watoto wetu.
Okay.
Yeah, that's
Na nimekuja kugundua kwamba mzazi akiwa anamwangalia mtoto wake ni kama anaangalia filamu nzuri hivi.
yeah.
Kwa sababu hata afanye jambo lolote lile anacheka, anafurahi, anaona ise.
Unaliweka katika uzuri.
Ndio kwamba oh my God. Sasa ukipata muda wa kukaa naye zaidi unakuwa happy kama alivyosema Diamond.
Yeah, that's